Agizo la Mungu. Kusamehe umeagizwa kama mwanadamu uweze kusamehe. Kama mwanadamu mtu aliyeokoka uweze kusamehe. Kusamehe ni jambo la muhimu hasa kwa mtu aliyemwamini Bwana ambaye umeamua kuishi maisha ya utakatifu. Lazima usamehe. Inawezekana umekwazwa, inawezekana umetendewa, wewe ni kupo, inawezekana kuna mambo makubwa ambayo yanakuumiza moyo, lakini lazima ujifunze uelewe maana kusamehe ni nini, kwa sababu kusamehe ni agizo la Mungu, sio agizo la mwanadamu, sio agizo la kiongozi yeyote wa nchi, sio agizo la mkuu wa mkoa, sio agizo la balozi, wala sio agizo la baba yako, wala sio agizo la mama. Ni agizo la Mungu ya kwamba usamehe, maana kusamehe ni moja ya njia ya utakatifu itakayokufanya wewe uweze kumwona Mungu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kusamehe ni kukufanya wewe uwe huru, ni kukufanya wewe uwe huru, ni kufanya wewe utembee kwa amani, ni kufanya wewe uishi kwa amani, kwa sababu umesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe ni jambo la muhimu, kwa sababu huwezi kuishi maisha ya utakatifu kama hutasamehe. Lazima usamehe, uachilie mambo yote, hata kama inawezekana kuna mtu alikuja kutendea mambo sio mazuri, lakini moyo wako ukaumia. Unapofikia hapo, lazima ujue ya kwamba mimi ni mtu wa tofauti, mimi nimeokoka, ninakwenda mbinguni, lazima nisamehe, niachilie hayo yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Je, ulishawahi kutendewa? Je, ulishawahi kusamehe? Inawezekana kuna ndugu wengine wamegombana na ndugu zao, wengine wamegombana na koo zao, wengine wamegombana na majirani, wengine wamegombana hata na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ameshindwa kusamehe. Kusamehe ni jambo la muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusamehe ni jambo la muhimu. Lazima usamehe tu, hata kama unaona moyo unauma. Bwana asifiwe sana. Nini maana ya msamaha? Ni tendo halisi linalotaka linaloleta umoja. Kusamehe ni tendo halisi ambalo linaleta umoja. Maana unaposamehe mtu ambaye mlikuwa mmekaa naye mbali, mlikuwa mmehitilafiana, mlikuwa mwendani pamoja. Hivi watu kama hamjasameheana mnakula pamoja? Hivi kama watu mlishagombana mtatembea njia moja? Lakini ukishasamehe anakuwa ni rafiki yako wa karibu, anakuwa ni jamaa yako. Kusamehe kunaleta umoja, kusamehe kunaleta ushirikiano, kwa sababu umesamehe. Lakini wako watu ambao mara nyingi unakuta hawezi kusamehe, moyo wako umeshika, umekufa ganzi, moyo wako umesimama. Hata kama mtu atakuja kuomba msamaha, yeye hawezi kuleta msamaha, yeye hawezi kutoa msamaha. Anakuwa ni mtu mwenye moyo uliyekufa ganzi, moyo ambao hauna msamaha. Huwezi kuiona mbingu, huwezi kuiona mbingu kwa sababu huna msamaha. Biblia inasema kwamba mtu huyo mwenye maisha kama hayo hawezi kuiona mbingu. Tumesoma andiko, hawezekani mtu ambaye anaishi maisha ya kutokusamehe, kwa sababu pasipokuwa na huo utakatifu mtu hawezi kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ujue kusamehe. Kusamehe ni jambo la muhimu. Kusamehe inaleta muunganiko. Unakuwa na umoja, unakuwa na urafiki. Hata kama ukikutana sehemu yoyote yule, mtu anasema huyu ni rafiki yangu, ijapo tulipita katika magumu, ijapo tulihitilafiana, na sasa hivi ni rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sisi tulishaishi mbali na Mungu, tulitenganishwa. Adui alipoingia akatutenga na Mungu, akatutenganisha. Kikaingia kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi ikatutenga na Mungu, tukawa mbali. Lakini Yesu Kristo baada ya kuja na akafa msalabani, akatuunganisha, akatuleta karibu, akatufanya kuwa marafiki na Mungu wa mbinguni. Na ndio maana akasema hapa nilipo na wewe lazima uwepo. Na akasema naenda mbinguni, naenda kuangalia makao, hapo nitakapokuwepo na wewe lazima uwepo. Maana tumekuwa marafiki, tumekuwa pamoja na Bwana. Haleluya! Haleluya! Lazima tuwe marafiki kwa sababu Bwana ametusamehe. Pale msalabani tumesamehewa. Pale msalabani tumeletwa pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Je, umeshawahi kuona mtu ameshindwa kusamehe? Sio? Anasema kwa nini mimi siwezi kusamehe? Kwa nini mimi siwezi kusamehe? Kwa nini? Ni kwa sababu hana roho.
Nini? Tutafute kwanza utakatifu. Tutafute kwanza utakatifu ili tuweze kumwona Bwana. Hakuna mtu ambaye akamwona Mungu pasipokuwa nao huo utakatifu. Lazima tuwe watakatifu. Utakatifu unatufanya kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu unatufanya kumuona Mungu. Utakatifu unatufanya kuwa pamoja. Na ndio maana tunaishi hapo kwa sababu tunapendana. Maana unapokuwa umesamehe, ndani yako kunazaliwa kuna kitu kinaitwa upendo. Upendo unakuja, alafu unakuwa ni mtu ambaye umesamehe. Haleluya. Haleluya. Maana yake upendo unazaliwa. Watu mnapendana. Watu mnaanza kucheka pamoja. Watu mnaanza kualikana kwenye mambo mema. Kama ni harusi mnaanza kushirikishana, kama ni kulima mnaanza kulima pamoja, kama ni kazi mnaanza kufanya pamoja. Umepata sehemu ya kufanya kazi yenye kipato, unamkumbuka na rafiki yako ya kwamba twende sehemu fulani, kuna kazi ambayo ukifanya unapata kipato. Ni kwa sababu kwanza ulisamehe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishindwa kusamehe, unatafuta kujiangamiza mwenyewe. Ukishindwa kusamehe, unatafuta kujipoteza mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kufuata kanuni ya Bwana. Kanuni ya Bwana ni kusamehe. Na kusamehe maana unajiungamanisha na Mungu, unakuwa kitu kimoja na Mungu. Pale walipoahidiwa watakatifu kwenye yale makao mazuri, na wewe lazima utakwenda. Sema amen. Sema amen. Pale walipoahidiwa kwamba watakatifu wale wamchao Bwana katika roho na kweli, wanaojua kusamehe, wanaojua kujenga pamoja na kunia pamoja, na wewe utakuwepo.
Amina.
Maana umesamehe. Maana umesamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pungiana mikono namna hii.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Soma Wakorintho wa pili. Soma Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Wa pili 5 mstari wa 17. Kuna mtu amefika? Twende haraka.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata unapoamua kusamehe, ukiamua kusamehe ama unaposamehe, maana yake unaondoa kuna kitu kinaitwa kizuizi. Mwambie rafiki yako kizuizi. Mwambie kizuizi. Hebu mguse, mwambie kwa amka. Wewe unaanza kulala. Hata kama anasinzia. Mwambie kusamehe ni kuondoa kizuizi. Ni kufuta jambo linalokusibu na kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamua kusamehe, maana yake unaondoa kizuizi ambacho kilikuwa kinakuzuia kisilete urafiki na mwenzako. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unayenisikiliza mahali hapa, inawezekana wengine ni wanandoa, inawezekana wengine wameoa, kwa sababu hapa dunia si siku. Bwana asifiwe sana. Unakuta watu waligombana, baba na mume na mke, mke au baba analala sebuleni, mwanamke analala chumbani na mtoto. Walishagombana. Sikilizana, eh? Walishagombana kwa muda mrefu, lakini naomba nisikilize neno hili ndio uponyaji kwako unayesikia asubuhi ya leo, hata kama ulishagombana kwa muda mrefu, ukisamehe, kile kizuizi kinaondolewa. Ukisamehe, ule ukuta unatoweka. Ukisamehe, lile nguzo linalosimama ama mlima uliosimama uliokutenganisha wewe na ndugu yako, hata kusalimiana hamwezi, hata kufanya kikao pamoja hamwezi. Wewe ambaye mume wako mlishatengana muda mrefu kwa sababu ya kutokusamehe, inawezekana unalala chumbani ama sebuleni, lakini umeshindwa kusamehe. Ukisamehe, kizuizi kile ambacho kimekutenganisha kinaondolewa. Sasa mnakuwa pamoja, sasa mnakuwa marafiki, mnakuwa marafiki, mtafanya mipango pamoja na mtatenda kazi pamoja, mtashirikiana na kuleta maendeleo hata ya jamii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii.
Amen.
Mwambie rafiki yako ujue kusamehe na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukuta mtu yupo, yaani yupo yupo tu, maugomvi kidogo. Inawezekana umekelewa na mama yako tu, inawezekana umekelewa na ndugu yako tu, lakini unajenga kitu ambacho kinakukaa moyoni, kinaanza kuuma, hata kusamehe huwezi. Unakuwa umejikita kuumia moyoni, unashindwa kuendelea mbele na kupata mafanikio yako ya baraka. Baraka zinatengeneza kiprefu namna hii, zinaenda zinazunguka, zinaenda kwa mtu mwingine. Maana yake hapa hakuna utakatifu, ulishindwa kusamehe. Tunaenda kwa wale wanaojua kusamehe, wanaotii maagizo ya Mungu, kwa sababu kusamehe ni agizo la Bwana. Huko ndiko tunakokwenda. Unashangaa jirani yako anabarikiwa, ni kwa sababu anajua kusamehe na kuachilia na unasahau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kusamehe ni kuachilia. Mimi siku zote wanawaambia hivi, unaweza ukawa ulikosewa sana, ama mtu mligombana na kukata mkono, hivi utasahau eh? Kanisa utasahau, ila utasamehe, si ndio? Ukisamehe achilia, maana yake kisiwe kinakuletea machungu moyoni. Hata kama unaona kwamba kidole changu mtu fulani alinikata, lakini siwisha samehe, kisikufanye hicho kitu kiendelee kukuumiza moyo. Maana yake samehe na uachilie, uanze kuishi kwa amani, kisiwe na nafasi tena ndani ya moyo. Ujenge pamoja, ujenge mahusiano ili uendelee mbele. Sema amen. Sema amen. Kiumbe kipya. Lazima watu wanaangalia mwenendo wa maisha yetu. Tunaishije? Tunaendaje? Tunaishije na huyu Mungu? Inawezekana watu wanaangalia utakatifu wako wewe, wanaangalia jinsi tunavyoenenda. Hapa kwa jirani unaishi. Inawezekana wewe mdomo uko kama cherehani. Maneno magumu unayo kinywani mwako. Alafu watu wanataka kuangalia wewe uliye kiumbe kipya. Mtu ambaye ni kiumbe kipya, kinywani mwake pamebadilika. Maana yake hata sura yake ina change. Unakuwa ni mtu wa tofauti, unakuwa ni mtu mtakatifu. Watu wakujifunze. Maana yake watu wanaangalia mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaangalia mwenendo wako rafiki, kwamba unaishije. Kama wewe umekuwa kiumbe kipya, mbona uendani na kuwa kiumbe kipya? Kiumbe kipya katika Kristo lazima una change, maisha yako yanabadilika, hata mavazi yako yanabadilika. Ulikuwa unavaa nguo limepasuka kuanzia hapa mpaka hapa, lakini sasa unavaa sketi nzuri, unavaa kaunda suti safi, unavaa nguo safi, unavaa gauni safi. Kuongea kwako kunabadilika, uso wako una change. Lakini watu wanapokuwa wanakuangalia hakuna mabadiliko, wanapata kitu gani? Bwana asifiwe sana. Wewe uliye kiumbe kipya, kama hujabadilika, klabuni unaingia kama kawaida, disco unaingia kama kawaida, mdomo wako haukati maneno magumu, mdomo wako una mambo magumu. Hivi katika hiyo watu wanajifunza nini? Bwana sasa. Yaani watu wako pale, mmekaa pale. Tena sio sehemu ambayo labda unajua kuna sehemu ambapo watu ni wengi, unaweza kusema huyu na hivi. Lakini mmekaa mko watatu tu. Na wewe uliyeokoka huko pale. Majamaa yanawasha sigara moja. Ninakuta ninapulizia kwangu. Mengine ninajua kabisa huyu ameokoka, afu napuliza. Umenyamaza. Bwana sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe lazima yaani pale ufanyike kuwa baraka. Lazima waone kuna kitu kingine tofauti ndani ya lile kundi ambao wewe lazima ujichomeke pale, ungurumishe Injili, useme neno, watu wajue tofauti ya wewe, watu wajue huyu tukaokoka. Mbona kuna nini? Watu wanashindwa kuelewa. Bwana asifiwe sana. Tena kuna watu wanaongea mambo ya ajabu, wewe umefunga zipu. Mdomo hamna, hauongei. Eti malokole yako hivi na hivi, wewe umenyamaza. Ah, hakuna kwenda mbinguni bwana, mbinguni huwezi kwenda. Kuokoka hakuna kuokoka hapa duniani. Umenyamaza. Are you born again au hamna? Bwana asifiwe sana. Wewe umezaliwa mara ya pili au hakuna? Maana yake lazima ufanyike kuwa kiumbe kipya. Kama umefanyika kuwa kiumbe kipya, maana yake lazima maisha yako yanakuwa tofauti. Haleluya! Msamaha huleta baraka katika maisha ya mtu unapokuwa umesamehe, kwa sababu Mungu ni roho, yeye huleta ya, kwa sababu popote pale unapokwenda unapokuwa umesamehe na msamaha huwa unaleta baraka. Mungu atakubariki popote, kwa sababu yeye ni roho, yeye yupo mahali popote, na wewe kwa kuwa umesamehe, Mungu anakutana naye, anakutana na wewe popote pale utakapokuwa, endapo unaweza ukawa kwenye utafutaji ama unakuwa kwenye shughuli zako za biashara, Mungu lazima akubariki. Haleluya! Mungu lazima akubariki. Kuna mtu anataka kubarikiwa? Kuna mtu anataka kubarikiwa? Kuna mtu anataka kubarikiwa? Bwana sasa, wengine hawataki kubarikiwa. Nyinyi mnayetaka kubarikiwa, pokeeni baraka ya Bwana. Bwana awabariki. Mbarikiwe kwa sababu mnasamehe. Mbarikiwe kwa sababu mmeamua kusamehe kikweli. Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema nimewekwa huru na Bwana. Nimewekwa huru na Bwana. Sema kwa sauti, nimewekwa huru na Bwana. Lazima nisamehe.